Moja ya kivutio hapa visiwani Zanzibar ni uwanja wa New Amaan Complex, uwanja ambao una mazingira mazuri na unavutia, lakini pia ni kivutio kikubwa hapa visiwani Zanzibar ambacho kimeongezeka hivi sasa. Maendeleo yamekuwa mengi katika maeneo tofauti tofauti, lakini katika nyanja ya michezo New Amaan Complex ndio habari ya mjini, ni habari mpya na kivutio ambacho kimeongezeka hapa visiwani Zanzibar. Rais amezindua juzi na mambo yalikuwa mazuri kabisa. Lakini leo hii sisi Simba Sports Club tuko hapa na tunaungana na maendeleo haya ambayo yanafanyika na serikali hii ya Zanzibar. Lakini pia katika uwanja huu wa Amani nipo na kamishna wa michezo hapa visiwani Zanzibar, Bwana Mohamed Amir. Tuko vizuri?
Tuko sawa?
Unaendeleaje kwanza?
Nashukuru Mungu tuko vizuri.
Naona Zanzibar mambo ni mazuri kabisa.
Mambo shwari kabisa.
Sawa, hebu tuje kwenye hili la msingi. Ilikuwaje kikao cha kwanza cha kuboresha kwenye uwanja ule wa Amani wa mwanzo kuja kwenye New Amaan Complex? Kikao cha kwanza kile ilikuwaje? Na je, mliamini Zanzibar inaweza kuwa na uwanja mzuri na bora kama huu ambao unaonekana sasa?
Asante sana. Kwa kweli ukarabati huu ambao umefanyika ni sio wa pili, ni wa tatu. Yaani huu ni wa tatu. Lakini huu wa tatu ni mkubwa mkubwa sana. Sasa kikao cha mwanzo, unajua tuna mara hii tuna sherehe kubwa sana za mapinduzi, kutimiza miaka 60, mapinduzi yetu matukufu. Kwa hiyo na maana tukataka mapinduzi yale au sherehe ile ya mapinduzi basi iwe ni sherehe kubwa, iwe nzuri. Sasa katika kujadiliana tukasema kwa nini isifanyike katika uwanja ulio mzuri? Yaani kwa ukubwa wake basi na uwanja nao tupate uwanja ambao watu watasema kweli hapa kweli miaka 60 imefana. Na ukizingatia kwamba mwaka jana sherehe hii haikufanyika. Sasa zile nguvu zikakusanywa kwamba tukusanye nguvu mwaka huu ili tukazi zote tukazimalizie mwakani. Kwa hiyo itasadifu vizuri iwapo tutakuwa na uwanja utakuwa wa kisasa wenye watu wengi ambao watakuwa, kwa sababu mara nyingi shughuli yetu ya sherehe huwa inafanyika wakati wa asubuhi. Kwa sababu uwanja wetu huu kwa maana ni uwanja ambao ni multi-purpose, sio mpira peke yake. Hapa kuna mpira wa miguu, kuna riadha, lakini matukio mengine makubwa kama haya ya kiserikali nayo huwa yanafanyika. Kwa hiyo ikaonekana ipo haja sasa ya kuwa na Amani mpya. Hicho ndio kilicho palipoanzia. Kwa hiyo basi serikali ikaamua kufanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani.
Mliamini Zanzibar inaweza kaa na uwanja mzuri kama huu ambao unaonekana sasa?
Na niseme tu kwamba bahati nzuri Mheshimiwa Rais alipokuja kuzindua juzi alisema kwamba bana, sisi tumepata bahati ya kuwa wenyeji wa AFCON kama Tanzania, lakini uwanja wa Amani nao ulichaguliwa kuwemo. Lakini akasema AFCON ya mwaka 2027 haitochezwa katika uwanja wa Amani peke yake. Nafikiri hili ni jibu ambalo unaweza nikakupa. Ni maneno mwenyewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alitamka katika uwanja huu alipokuwa anauzindua. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba 2027 tunakwenda kuwa na uwanja mwingine mzuri zaidi ya huu.
Jambo zuri kabisa hilo. Tumezoea kuona miradi mingi mikubwa ikichukua pengine miaka mitatu au miaka mingi zaidi na kuendelea. Lakini ukiangalia mradi huu mkubwa umechukua muda mfupi tu, pengine si zaidi ya mwaka mmoja. Mliwezaje hilo?
Unajua kila kitu ni mipango kwanza, lakini la pili ni uwezo wa ule mkandarasi ambaye unampa ile kazi. Lakini la tatu ni fedha. Sasa ukikuwa na fedha ukapata mkandarasi anayejua hii kazi, basi mambo yanakuwa. Na ni kweli kabisa uwanja huu umemalizwa ndani ya miezi 6 tu. Miezi 6 tu. Umeanza ndani ya miezi 6 umemalizwa. Kila kitu kama unavyoona unachezwa, vyumba vya wachezaji viko sawa, kila kitu kiko sawa sawa. Na ukiona si uwanja peke yake. Maana umesema sasa tunaita complex sasa. Zamani ilikuwa tunazungumzia Amaan Stadium kwa maana ya uwanja pitch peke yake, kule nje hatuzingatii, lakini sasa kuna viwanja vingine vya nje pia vya mpira wa miguu viwili, kuna basketball na mingine, kuna viwanja vya michezo ya ndani vipo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa miezi 6, maana yake lazima watu washangae, kweli miezi 6 ameweza kujenga uwanja ndio huu mnaouona, na vingine viko nje vinaendelea. Najua mtafanyia mazoezi vile na mechi nitakuja kucheza hapa katika hii Mapinduzi Cup. Kwa hiyo yanawezekana.
Hongereni sana, sio kazi ndogo.
Nashukuru sana. Ni mwenyewe Mheshimiwa Rais.
Alijidhatiti kwenye hili bana, nataka kujikuwa na uwanja wa kisasa. Kwa hiyo akishakuamua mzee tena sisi tunatekeleza tu.
Sawa kamishna. Ukiangalia namna ambavyo uwanja ni mzuri kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye eneo la kuchezea, lakini eneo ambalo wanaketi mashabiki, eneo ambalo wanaketi watu maalum na majukwaa mengine, dressing room na maeneo mengine yote ni mazuri kabisa. Parking eneo ni kubwa, kuna viwanja vingine huko nje kwa ajili ya mazoezi. Hebu tuambie uwanja huu utachochea maendeleo gani chanya kwenye nyanja ya soka hapa Zanzibar, pengine na maeneo mengine pia hapa Zanzibar kutokana na uwanja huu wa New Amaan Complex?
Ya, kwa kweli uwanja utachochea kwanza ukuzaji wa vipaji moja, lakini la pili mapenzi ya watu kuangalia. Mtu yote anataka kuangalia, anataka kupata kufurahi, basi lazima akae sehemu ambayo atafurahi kweli. Lakini leo unakuja kwenye uwanja unajua, unapigwa na jua. Jua kama la sasa hivi ni jua kali sana. Sasa hivi akija mtu anaona kwamba pengine ana matatizo ya kupata jua. Kuna watu wana mashaka na jua, watu wenye ulemavu wa ngozi na vitu kama hivyo. Vitu kama vile vinakuwa vinawasumbua kidogo. Mvua wakati mwingine. Lakini sasa hivi uwanja huu unapaa. Kwa hiyo mvua, jua, unaweza ukakaa, huna shida yoyote. Wengine unakaa kwenye hivi vibaraza zamani, lakini sasa hivi pamewekwa vikalio viti kabisa ambavyo ni safi, havina shida, vinakubalika kimataifa. Kwa hiyo mtu sasa naamini hata wapenzi wa kuangalia mpira, maana kuna wale wanaocheza watasema sada Amani bana imeletwa kwa ajili yetu, na mzee anamwambia huu ni uwanja wenu. Kwa hiyo ina maana vipaji vitaongezeka, wapenzi wa mpira wataongezeka, na makocha nao wataongezeka, kwa maana kwamba sasa hivi tufundishe timu, kwa sababu mtu ana dream, siku moja nitakwenda kucheza timu yangu, nitakwenda kucheza katika uwanja wa Amani. Kwa hiyo tunaamini vitu vingi sana, mambo ya biashara tumeona sasa hivi kuna masuala, kuna matangazo haya katika hizi parameters, kuna yale mengine katika scoreboards. Wafanya biashara pia wanafaidika na uwanja huu. Kwa hiyo ina maana watakuja, watalipa, uwanja huu utapata kujiendesha, pengine tofauti na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo faida ni nyingi sana.
Na ukiangalia nchi nyingi kwenye maeneo tofauti tofauti wanapitiaga na pengine sasa hivi nyingine zinapitia nyakati ngumu, viwanja vyao kutokidhi vigezo na kufungiwa, either clubs, lakini pia hata timu za taifa zinashindwa kutumia hivyo viwanja kwenye nchi zao kwa ajili ya kucheza mechi za kimashindano. Je, New Amaan Complex hapa Zanzibar au uwanja huu uko tayari kiasi gani kupokea hizo timu za taifa au kupokea clubs kwa ajili ya kucheza mechi zao za kimashindano hapa?
Sisi kama tukumbuke kwamba uwanja huu ni uwanja wa serikali Zanzibar, lakini pia uko chini ya wizara yetu, Wizara ya Habari, Vijana na Michezo, ambayo ina uongozi wake Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu, na ukija kwenye michezo unakuta mimi mkuu wa taasisi hii ambayo inasimamia viwanja vya michezo. Sasa sisi hatuna tatizo na hilo. Sisi kulikuwa kuna ratiba, kuna ligi pia hapa ipo inaendelea ambayo itatumia uwanja na mashindano mengine ya kawaida kama haya ambayo tunayo sasa, Mapinduzi Cup yanafanyika hapa. Lakini utumiaji wa, kwa hiyo matumizi ya uwanja yanategemea baadaye management yake, uwanja utakuwa vipi, lakini utaratibu utakuwepo kwa mtu ambaye anataka kutumia, na maana hilo halitakuwa na shida. Kuna vitu itabidi tutaviangalia. Kwa mfano kanuni, labda hapa kuna chama, kuna shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar lipo. Kule kuna shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania TFF. Kwa ZFF, TFF pia wana kanuni zao. Kwa hiyo tutaangalia inakuwaje katika mtu akija kucheza huku na vitu kama hivyo. Tunafahamu kuna baadhi ya timu zinakuwa zina changamoto ya viwanja na mambo kama hayo hapa Zanzibar, lakini pia na kule Tanzania bara. Zanzibar si timu zote ambazo zina viwanja, na ni nyingi. Mimi niseme tu kwamba tu kama sisi kama serikali kwa kuridhia kwa viongozi wetu, viwanja vya Mao mfano vile Mao Zedong ni viwanja ambavyo viwanja vya jamii asili yake ni kwa ajili ya mazoezi, lakini wana timu zetu za Premier zinatumia pale, zinakuja zimeomba, kuna taratibu tunakubaliana, basi wanacheza. Kwa hiyo timu nyingi kwa pale KMKM, sijui Mafunzo, KVZ, watu viwanja vyetu hivi. Kwa hiyo ina maana hilo jambo lipo. Kwa hiyo ni just taratibu na kanuni inaweza tukupata.
Sawa. Kwa mfano labda timu pengine kutoka hapa ukanda wa Afrika Mashariki labda nataka kucheza michuano ya CAF, lakini viwanja vyao havina vigezo vya kucheza hiyo michuano au hayo mashindano, au timu ya taifa pengine kutoka hapa Afrika Mashariki au nchi nyingine tofauti tofauti, kwa mfano kama Sudani Wao klabu zao zinacheza hapa Tanzania, na kuna nyakati kuna hapa hapa Afrika Mashariki pia timu zinashindwa kucheza kwenye viwanja vyao, inakuja kucheza hapa Tanzania kama uwanja wao nyumbani. Je, New Amaan Complex upo tayari kwenye hilo?
Sisi kama nilivyosema mwanzo kwamba kwa ufupi ni taratibu, kanuni. Tukikaa na watu wa wenzetu wa TFF na ZFF tuone taratibu zao za kimpira ziko vipi, lakini sisi kama serikali uwanja huu ni wa watu wote, na nasema hivi kwamba kwa sababu uwanja huu tulijaribu kutengeneza au mkandarasi tumempa maelekezo ya kitaalamu kwamba ujenge uwe una ufit FIFA CAF standard. Hiyo ndio tulikuwa tunataka, kwa sababu siku moja tupate sisi certificate ya uwanja wetu, iwe FIFA whatever CAF certified, ndio lengo letu sisi. Kwa maana kama uwanja ushakuwa na sifa hizo, maana hakuna sababu ya klabu ambayo inatoka Afrika Mashariki na Kati ikataka kuja kucheza hapa mechi yake, sisi tukasema hapana, kwa sababu tunajua kuna utaratibu na tunaamini kwamba ikija ikicheza manake itaongeza wigo, kwa sababu usisikie watu ligi inachezwa hapa, lakini watu wanaokuja kuangalia Mapinduzi Cup ni wengi zaidi ya wale katika Premier League. Kiukweli kabisa, kwa sababu wanaona kabisa kuna Yanga, Simba, URA, APR, Vitalo, wanataka kuja kuona wanacheza vipi mpira. Kwa hiyo ina maana swala la kumleta mgeni katika nchi yako akacheza mpira katika kiwanja viwanja vyako, unaongeza wigo na watu wanaona kwamba inawezekana na vitu kama hivyo. Lakini pia lazima watachangia kwa uwanja, pia utakuwa na uwezo wa kuweza kujiendesha. Nafikiri hilo halina mashaka, na tukutangaza zaidi. Unajua anapokuja kucheza timu fulani kubwa ya nje hapa, basi tutatangaza uwanja wetu kwa asilimia kubwa sana. Kwa hilo sisi hatuna mashaka nalo.
Mara baada ya kukamilika kwa huu uwanja wa New Amaan Complex, Zanzibar itanufaika vipi kwenye eneo la uchumi?
Zanzibar itanufaika katika vitu vingi sana. Nimeanza kuzungumza katika kipato cha mtu mmoja mmoja. Kitu kipya kama hichi mtu atakuwa anatamani ile hamu, utasema motivation ya kwamba bana mimi sasa hebu nicheze vizuri, nicheze Amani siku moja. Basi akija yeye watu wakimuona katika kufanya scouting, wakimuona wakimchukua tayari pale timenini. Kwa hiyo kuna ile personal income ambayo tunaizungumza. Lakini jingine ambalo ni kubwa la kinchi sasa, kama national income. Uwanja huu iwapo mtu atakuja kutumia, maana yake definitely atalipa, atachangia huduma ili kuendesha huu uwanja. Sasa na hii ni utaratibu katika nchi mbalimbali duniani wanafanya hivyo, na wako watu ambao wanapenda. Mtu anatoka nchini kwake anakwenda nchi ya jirani au nchi ya mbali akaweke kambi, hasa wakati kipindi hichi cha pre-season, kwamba labda ajitayarishe. Kwa hiyo anaweka kambi pale, kwa hiyo atakapokuja yule anakuja mzima na anakuwa sio mmoja. Kwa hiyo atakuja, atakaa pale, atakaa hoteli. Hoteli ile pale maana yake tayari yule mtu atalipa pale. Akilipa pale maana yake serikali itaweza kuchukua kodi kutoka kwenye hoteli ile. Lakini pia atakula chakula kile kimetoka hapa. Pia wanauza vile vyakula, watapata faida na baadaye watalipa kodi katika serikali. Sasa kwa hiyo uwanja utapata, hoteli itapata, lakini na wafanya watu wauza vyakula na vitu vingine. Kwa hiyo kila huduma ambayo itatolewa pale, basi amani serikali itafaidika kutokana na ujio ule. Maana hii ni sasa na kusema kuna kitu katika nini moja ya Mheshimiwa Rais ya yani tunasema utalii wa michezo ndio huu ndio uzungumza. Kwa hiyo unapozungumza sports tourism, swala la uchumi maana yake hilo halina mjadala, kwa sababu yule ni mtalii kaja pale, maana yake atanunua, atalipa visa, sawa, atalipa hoteli, atalipa chakula, atalipa mavazi akiamua, atalipa souvenir zile anazonunua za kuvaa, atanunua jezi ya Zanzibar, umeona. Kwa hiyo ina maana hiyo ndo jumla ya vitu ambavyo kwa kweli ukiviangalia serikali ndivyo itakavyovipata. Maana yake kwamba uchumi utapanda kwa hakika kabisa kupitia vipengele hivyo ambavyo nimevizungumza. Na nilisema kwamba mifano iko mingi. Dubai walifanya mara moja, walitengeneza mchezo ule, wale kama barafu kwa ajili ya mchezo wa ice hockey uchezwe pale. Kwa watu watatoka kwao huko nchi za baridi, Marekani, wapi, Canada na sehemu nyingine, watakuja kucheza pale. Ni hayo wanasema. Kuna watu wa mfano wacheza tennis, golf, wanafanya hivyo. Mtu anahama kabisa nchi yake, wanakwenda sehemu nyingine kwenda kucheza. Sometimes ni kwa ajili ya kambi kama tulivyozungumza pre-season, wakati mwingine mashindano yanapelekwa sasa sehemu fulani ili watu wabadilishe mazingira. Kwa hiyo kuwa na miundombinu kama hii, sio tu mpira, lakini kama golf, kama mtu mwingine, ina maana huko ni kuwavutia wale wanatamani watu waje. Zanzibar ni nchi, ni kisiwa au ni visiwa ambavyo kwa kweli vina jina kubwa. Kwa Kiingereza tunasema ni brand yenyewe inajitangaza. Watu wengi tunaona wasanii wanazungumza kwenye vyombo vya habari. Tyrese anakwambia nakwenda Zanzibar, haje kufika, lakini akiona mazingira anasema hii sehemu. Sasa kama mtu unamwambia anaona sehemu nzuri kama ile, beach kama ile, halafu anaambia kuna na uwanja kwa kwenda ku nini. Kwa hiyo ina maana kuna sema anapata ile Vitu viwili wakati mmoja. Kwa hiyo hakuna sababu ya yeye kutokuja Zanzibar kwa ajili ya kuja kufanya mashindano au kufanya mazoezi au kufunga kambi kujitayarisha na mashindano.
Kamishna, niseme asante na nashukuru.
Nashukuru sana.
Umetupitisha vizuri, umetuelezea vitu vingi tofauti tofauti ambazo pengine Watanzania wengi walikuwa wanatamani kuvijua.
Nashukuru sana.
Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa uwanja wa New Amaan Complex. Nilikuwa na kamishna wa michezo ya Serikali ya Mapinduzi hapa Zanzibar. Ameeleza vitu vizuri na tofauti tofauti. Pengine kuna vingi ambavyo ulikuwa unatamani kuvifahamu na kamishna ameweza kutueleza. Lakini pia mbali na hilo, ametutembeza kwenye maeneo tofauti tofauti ndani ya uwanja huu, lakini pia nje ya uwanja huu wa New Amaan Complex. Mimi ni Tobias Sebastian, usiache kufuatilia na kuangalia Simba TV.